Kutoka Mkuyuni, kaunti ya Makueni.
Na Rais William Ruto amesema serikali ikishirikiana na chama cha ODM Jumanne wiki hii itaweka wazi ripoti ya mafanikio yake chini ya muungano wa serikali pana mwaka mmoja tangu kutoa saini kwa mkataba wa ajenda 10 pamoja na Raila Odinga. Akizungumza huko Siaya, Rais Ruto amesema kwamba serikali yake ipo tayari kueleza Wakenya hatua ilizopiga tangu kuundwa kwa mpango huo na wa ushirikiano na hayati Raila Odinga.
Ibada ya Jumapili na baada ya kufungua kituo cha dijitali cha jamii ya Siaya huko Bondo. Ni hapa rais ambapo alisema wananchi wana haki ya kufahamu yaliyoafikiwa na serikali pana pamoja na mpango iliyopo ya kuboresha maisha yao mnamo Jumanne.
Based. On Tuesday, we welcome them, the naysayers and the noisemakers and those in between, to come and listen to us. We know where we want to take this country. We have executed the 10-point agenda, and we have a report to the members of our political parties and to the people of Kenya of what has been done, what has been achieved in devolution, what has been achieved in inclusion, what has been achieved in the fight against corruption, what has been achieved in making government effective, what has been achieved in making sure that we deal with the challenges that came with demonstrations and all the other issues.
Broad-based arrangement where Raila left us, and we are not going to leave it soon. Because Your Excellency, come 2027, we must be in power as a party. And what we are doing as a party is preparing ourselves to negotiate with you so that we don't, because we shall be coming through the front door. This one we came through the window.
Hub, the Siaya Digital Hub. And we thank our party leader, Dr. Oburu Oginga, for his passion, because he is called the real Gen Z and the youth leader. We thank him for his passion for the young people.
Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hey.
Rais pia aliwahutubia wafanyabiashara na wananchi huko Bondo. Alihimiza kukomesha siasa za kugombana na kusisitiza umuhimu wa mafanikio ya maendeleo badala ya maneno matupu.
Ile ubaguzi ya zamani tutaimaliza wakati huu. Niliwaeleza ya kwamba kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, mambo ya ukabila, mambo ya chuki, mambo ya ubaguzi tutamaliza.
Kaunti isibaki nyuma. Mimi naomba hivi, Mheshimiwa Rais, naona mambo yamebadilika. ODM ya safari hii sio ODM ya zamani. ODM ya saa hii ni ODM inatafuta power. Nikisema ODM unasema nini? ODM! ODM!
Na Mheshimiwa Rais, usishurutishwe mtu, nobody can scare you as long as we are here in Siaya. Hapa ni kwako Mheshimiwa Rais.
Kila mtu anaunga rais mkono except mtu mmoja hapa. Tunataka kumwambia huyo mtu kwamba yeye hawezi rudi tena kuwe gavana hapa tena.
Hata hivyo, alisema ipo haja ya kuzingatia nafasi ya vijana na kutumia utandawazi kama njia ya kujitafutia pato. Elvis Kosgei, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka huko Siaya, utaniruhusu nipate pumziko fupi nikirejea.